Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Somo letu linasema namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Namna ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na kwenye utangulizi nimesema kwamba sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu, sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni ushirika, fellowship. Au unaweza kusema sababu ya Mungu kumuumba mwanadamu ni kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wa 26. Maandiko yanasema Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Nilikuwa nahitaji sana mstari ule wa 26b. Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema mtu tunamaanisha mwili, roho na nafsi. Aliposema tumfanye mtu kwa sura yetu, tunatambua kwamba Mungu ni roho. Na ndio maana katika kumuumba mwanadamu alimuumbia pia nini? Roho. Kwa mfano wetu. Manake kama Mungu ushirika na mwanadamu katika asili ya mwili moja kwa moja, kwa maana yeye ni roho. Kwa alipotufanya kwa mfano wake, hakatupa roho kwa lengo la ushirika au kwa lengo la connection katika kumwabudu yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, na mfano huo ni roho. Wajibu wa kwanza wa Adamu ulikuwa ni kuabudu. Tunajua kwamba uungu una asili ya kuabudiwa. Kila aina ya uungu, unaweza ukaona kuna watu wana miungu yao, na ile miungu yao huwa wanakwenda kuifanyia ibada. Sasa na Mungu wetu alituumba ili tumwabudu. Nimependa sana, kuna connection nimeiona walipopita praise team wakaimba wimbo wanasema nitakuabudu Mungu, nitamwabudu Mungu pekee, si ndio? Sitaabudu Mungu mwingine ila wewe tu. Nitaka nifanye connection, maana yake nitamwabudu Mungu pekee, yani miungu mingine sitaiabudu ila nitamwabudu Mungu pekee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu wetu anahitaji sisi tumwabudu yeye. Hiyo ni asili ya uungu. Unaweza kuona hata wale ambao waliposema sitaabudu miungu mingine, maana kuna miungu mingine ambayo inaabudiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna miungu ambayo inaabudiwa. Tunajua mpaka leo kuna baadhi ya watu wanaabudu miungu mingine na wamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa sisi lengo la Mungu kutuumba kwa mfano wake ili tuweze kumwabudu yeye. Na ndio maana tuna roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu anapookoka, si ndio? Pale ni roho yake tunaiunganisha na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kutengeneza uhusiano wake na Mungu. Sasa tunasema kwa hiyo chanzo cha ibada ni Mungu. Hatutasoma kutokana na muda. Hiyo ni Zaburi 38 mstari wa 4 mpaka wa 7. Kwa muktadha huo, kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23 unakuta Yesu anakutana na yule mwanamke kwenye kile kisima cha nani? Cha Yakobo. Pakawa na mazungumzo pale. Baadaye tusome Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23.
Kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23. Maandiko anasema hivi. Sasa unakuta Yesu anamjibu yule mwanamke. Kwanza pale 22 alianza kusema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. 24 anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yaani wamwabuduo huyu Mungu ambaye ni roho, wanapomwabudu inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Anaposema kweli anamaanisha neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kitabu kile cha Isaya 29:13 anasema hivi, wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tunaposema moyo tunamaanisha makao ya nafsi na roho. Sehemu zingine unaposema moyo wanaweza kuwa wanamaanisha roho au nafsi, maana ni makao ya nafsi na nini na roho. Kwa tafsiri nyingine, tunapomwabudu Mungu ni lazima tuabudu kutoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba namna gani tumwabudu Mungu? Kwa moja, tunasema sifa zetu au ibada yetu inapaswa kuanzia ndani. Kuanzia ndani. Sio ile tu ya kuzungumza, ya kuongea kwamba mimi namwabudu Mungu au nampenda Mungu, hali ndani ile inakataa. Yaani kwa tafsiri nyingine, kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, ambako nimesema kwenye moyo ndiko kuna makao ya nafsi na roho. Kwa tafsiri nyingine, kwenye mawazo yako au kwenye akili yako au kwenye, hakuna Mungu kule. Kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika kinyume na huyu Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa kitu cha kwanza tunasema kwamba tunapaswa kumwabudu Mungu kutokea ndani. Tunapoimba tuimbe kutokea ndani, tukimaanisha kabisa kile ambacho tunakiimba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo 15, Mathayo 15, kitabu cha Mathayo sura 15, maandiko anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo tunapaswa kumwabudu Mungu kutoka ndani. Tunapokuwa tunakisema au tunatamka, tutamke kutoka ndani. Kuna nyimbo zingine tutaziimba, ukiziimba kutokea ndani, lazima utaona kuna kitu cha tofauti kinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu tutaimba, tutamwabudu, lakini pia hapa ninamaanisha pia kwa maana ya maisha. Kwa hiyo mazungumzo ya Yesu na yule mwanamke pale, Yesu alikuwa anataka kumfundisha yule mwanamke kwamba ana maisha ambayo sio sawa, lakini anasema anamwabudu Mungu. Ndio maana akasema unaabudu usichokijua. Maanake kama angekuwa anamwabudu huyu Mungu wa kweli, maanake kuna maisha asingeishi ambayo alikuwa anaishi pale. Kwa tafsiri nyingine, ibada ni maisha. Haleluya! Yaani ibada ni maisha. Tunakusanyika mahali hapa kwa sababu ni lazima tukusanyike tuabudu Mungu pamoja. Lakini unapokuwa mahali popote, maisha yako ni ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nimesema lengo la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni kushirika. Na ndio maana wakati wa jua kupunga alikuwa anashuka anazungumza na nani? Na Adamu. Lakini baada ya kukosea, unaona uhusiano ukafanyaje? Ukaondoka. Mpaka kwenye kitabu kile cha nini cha Yohana ile sura ya 3 anarejesha tena.
Anatupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namba moja, lazima tuabudu maisha yetu, kwa maana tafsiri nyingine yawe ni halisi na kile ambacho tunakiimba, kile ambacho tunakisema kwa wengine. Hiyo pointi namba moja. Namba mbili, lakini nitaka pia nikupe connection nyingine kwamba tunaposema lazima uabudu kutokea kwenye moyo, maanake kwenye moyo ndio kuna makao ya nafsi na roho. Kwa tafsiri nyingine, maisha yetu ya rohoni yawe ni mazuri yanayompendeza Mungu. Kingine nasema Mambo ya Nyakati, tusome au kutokana na muda naomba niende kwenye pointi ya pili. Naomba tusome tu, ni mstari mzuri, ni maandiko mazuri, tutatumia muda vizuri. Kwenye Mambo ya Nyakati sura ile ya 29. Mambo ya Nyakati ile sura ya 29 na ule mstari wa 10 mpaka wa 17. Nitaomba nisome ili nisome kwa haraka. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza na ule mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 kuanzia mstari wa 17. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema hivi: nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nawe wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikira za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitaka nithibitishe kwamba tunapokuwa tunafanya kitu au tunamwabudu Mungu, tunapaswa kumwabudu kutoka ndani. Unapotoa ianzie ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba kwa sababu tunashurutishwa, maanake anakuwa ni maagizo ambayo unapewa, lakini inatakiwa ianzie ndani kwa sababu unampenda huyu Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema hivyo kwa sababu ibada ili ikamilike lazima pia uwepo na nini? Na matoleo. Namba mbili, tunasema tumsifu na kumwabudu Mungu kwa pamoja na kwa umoja. Hili tunazungumzia sasa katika kusanyiko. Tumsifu, tuwapo kwenye kusanyiko kama hili tulivyokusanyika hapa, tunapaswa tumsifu na kumwabudu Mungu kwa pamoja na kwa umoja. Mnaweza mkawa mmekaa pamoja lakini hamni kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Si tumekutanika hapa, tumesema leo tunaenda kumwabudu na kumsifu Mungu, lakini mwingine akili yake na mawazo yake hayako hapa, lakini kiuhalisia tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapaswa kumsifu Mungu kwa pamoja na kwa umoja. Ili kudhihirisha kwamba tuko pamoja na kwa umoja, inakuwa hivi. Mwimbaji si amesimama hapa mbele, anasema tumsifu Bwana, piga makofi. Si tuko pamoja? Kwa piga makofi tunapiga pamoja, si ndio? Kuna wakati wanaanzisha step tunaenda pamoja, maanake tuko pamoja na kwa umoja. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akisema tumsifu Mungu au tufanye kitu fulani, wewe unafanya ya kwako, maanake upo lakini hauna kile ambacho unakusudia kukifanya kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 5. Mambo ya Nyakati wa Pili na ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Maandiko anasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja. Na nikasema wapigaji na sisi waimbaji tulipokuwa kama nini? Mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukaangalie nini kilitokea. Anasema wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda wakimsifu Bwana. Yaani hawa vinanda vinapigwa, Na ndio maana wao tunasema kwamba watu wa kusifu na kuabudu, tunapokuwa na ibada za kumsifu na kumwabudu Bwana, hebu tuangalie nyimbo tunazoziimba. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila nyimbo tunaweza kusema hii ni nyimbo ya kusifu na kuabudu. Zipo za kutiana moyo sisi kwa sisi, zipo za kufariji mtu amepata na changamoto mbalimbali, zipo nyimbo za kumsifu na kumtukuza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema walipokuwa wakipaza sauti zao wakimsifu na kumshukuru Bwana. Kuna wimbo umeimba hapo wa shukrani, ukiuimba kutoka ndani, anasema nilipoanguka uliniinua tena. Hii namshukuru Mungu kwamba ni wimbo wa shukrani, kwamba kuna wakati tulipitia, kwa tunakushukuru Mungu kwa alipokuwa akiimba. Twende mstari wa 24. Maandiko anasema hata anasema wakisema kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Anasema ndipo wingu likashuka, maana Mungu mwenyewe akashuka na uwepo wake ukashuka. Bwana Yesu asifiwe. Hata makuhani hawakuweza kusimama, maana amesimama Mungu mwenyewe kuwahudumia watu wake. Tukimsifu Mungu kwa pamoja, tukimsifu Mungu kutoka ndani, ni lazima Bwana ashuke.
Amen.
Utukufu wake ushuke. Na ndio tutaona sasa hata wale ambao wana changamoto mbalimbali, wenye magonjwa, wenye Mungu anajidhihirisha mwenyewe. Tumeona pale Paulo na Sila walipomsifu Mungu, vifungo vyao vikafanyaje? Vikafunguka. Kwa hiyo tunapokuwepo hapa tuwe kitu hichi kimoja. Mimi huwa nashangaa. Tena kafika kipindi cha kusifu na kuabudu, yaani mwingine ni kama anashangaa wanaosifu. Usishangae, tunamsifu Mungu, tunapaswa kufanya hivyo. Haleluya, haleluya. Usishangae, usiwe kama yule nani, mke wa Daudi, Mikali, si ndio? Daudi akasema hapana, mimi nilikuwa nacheza mbele za Bwana, sikuwa na maana. Sasa kumbe mwingine alikuwa anashangaa, Daudi amefurahi sanduku la agano, akaanza kumtukuza Mungu, anashangilia, anacheza. Kwa bahati mbaya, kutokana na nature ya mavazi jinsi alivyokuwa ikashuka. Yule Mikali akadharau na Mungu akachukizwa. Nataka nikwambie, tuwapo kwenye kusifu na kuabudu, usiwe mtazamaji, usishangae. Kuna wengine huwa wanashangaa, ona anapocheza. Hapana, tunamsifu Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamsifu Bwana. Mfalme yoyote huwa anapendwa. Yaani nataka nitolee mfano. Kwa mfano amekuja rais, nini huwa kinatangulia? Kwa nini kinatangulia nyimbo? Ili kumfurahisha, na nyimbo nyingi zinakuwa zinamwimbia yeye. Huwezi ukafika pale ukaanza kuimba sijui mkuu wetu wa mkoa, lazima zitataja jina lake. Kwa nini? Kufurahisha moyo wa mfalme, ili atamke na vingine ambavyo kutaka kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni sifa ya mfalme yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa na sisi tukimsifu Mungu tena kwa nguvu, kwa kumaanisha, lazima wingu la Mungu lishuke na utukufu wake ushuke. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie mstari wa mwisho. Twende kwenye kitabu kile cha Ufunuo. Mstari wa mwisho huo. Tumia muda wangu vizuri. Ufunuo sura ya 4 na ule mstari wa 8. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8. Maandiko anasema, na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanampa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 Huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao msujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Huu ni mfano mdogo au mkubwa ambao tunapaswa kujifunza namna ya kumwabudu huyu Mungu. Hawa wazee 24 na wenye uhai wanne, wazee 24 wenye taji, anasema unapoimbwa ule wimbo, maana hawa hawanyamazi usiku wala mchana, wamekizunguka kile kiti cha enzi. Nyimbo zinapoimbwa, ikifika pale anasema umestahili wewe. Unajua wanafanyaje? Wanaanguka, wanatupa taji zao. Bwana Yesu apewe sifa. Tayari wamepewa ujira, maana zile taji. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na wewe bado tunaendelea kupambana ili zile taji. Bwana Yesu apewe sifa. Kujiandaa unaweza kaanguka taratibu hivi, eh? Yaani unaanguka kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye amestahili. Wamempa sifa za kutosha ambazo ndizo za kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapomwabudu Mungu, hebu tumaanishe. Tumaanishe. Na kumwabudu Mungu kunaongeza kukua kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba kanisa, nakumbuka tulipokuwa kwenye kikao, kwenye semina ya viongozi, askofu wetu mkuu akasema tuimarishe ibada za kusifu na kuabudu makanisani. Na nikamshukuru Mungu kwa sababu sisi tunafanya. Akasema kwa ongezeko la kiroho pia ni kumsifu.